Walisahaulika wagonjwa wenye kansa?
No, hawakusaulika. Ila inategemea na kwenye kila mtu na sekta yake, anakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi tulivyofika muda wetu wa kumrelease character mwenye kansa, tukaona pia tusimalize kimya kimya, tufikishe pia na ujumbe hospitalini kwa wagonjwa ili tuweze kuwafariji.
Okay, we Femi ndo katika tamthilia ya Jua Kali ndo victim mwenyewe mwenye huo ugonjwa wa kansa. So far tangia umeanza kuigiza, mapokezi yalivyopokelewa, mbadilisha nini kwa upande wako?
Nimebadilisha kwenye maisha yangu ama kwenye jamii?
In general.
Kwenye maisha yangu nimebadilisha vitu vingi. Kwanza mashabiki wamekuwa wengi. Unajua ukishafika sehemu alafu ukafanya kitu kikaenda, hata baadhi ya simu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika kwa 60% au 50%, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kwenye jamii tumeweza kubadilisha, kuweza kuelimisha jamii kwa ukubwa zaidi kwamba mtu yeyote mwenye kansa usimtenge, mtu yeyote mwenye kansa mjali, mthamini kama watu wengine. Cha pili, kansa inatibika ukiwahi mapema. Kwa hiyo ni vizuri kwa watu wote kwenda kufanya check up mapema ili kuweza kujua afya zetu.
Okay.
Yeah.
So far tumekuona sasa hivi kuna challenge nyingi za watu kunyoa wakisema wanamsupport Lamata pamoja na wewe in general. Lakini Lamata wakati anazungumza alisema wewe ndio ulikuwa ni mtu wa kwanza aliongea na wewe kuhusiana na issue ya kunyoa and something like that, lakini pia ulikubali. Inapokuja kwenye case ya kunyoa, wewe kwa kwanza uliichukuliaje? Kwa sababu ukimwambia mtu kunyoa afu ni mwanamke inakuwa it's really hard.
Kwa mimi nilikuwa excited, nilitamani kujijua nikinyoa nitakuwaje.
Okay.
Lakini pia niliumia kuna wakati nanyolewa kwa sababu niliwafikiria wale wagonjwa ikifikia muda wao wa situation ya kunyoa, ile hali wanaichukuliaje. Kwa hiyo mimi kama Femi niliumia kwa sababu Mwenyezi Mungu anusuru, sina kansa. Ile situation ni ngumu kuicheza. Kwa hiyo ilinibidi, ilikuwa situation ngumu kiufupi. Nililia sana, yani nililia mno. Sikulia kwa ajili nanyoa, ila niliumia kuwahurumia wagonjwa. Kwa hiyo ni pain sana.
Na unawazungumzia vipi wale watu ambao wako vijijini na ugonjwa huu wa kansa, wengi wanachukulia kama vile imani za kishirikina. Kuna wengine wakipata kuna vidonda wanasema ni vidonda ndugu. Na hawa unawazungumzia vipi, au unashauri serikali iwafikie vipi wale wa vijijini sana na bado wana imani zile potofu?
Mimi naamini kwenye serikali, kwa sababu kwenye serikali kuna zile dispensary, kuna zile hospitali ndogo zinaenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo wangejaribu kutoa sensa kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha wananchi wa kwenye maeneo yao ili wasiwe na zile dhana za kusema kwamba hichi kidonda ndugu si mambo ya kishirikina. Waweze kuwapa sensa za kutosha na waweze kwenda kufanya check up miili yao mara kwa mara, kwa sababu kwenye kansa unashauriwa kufanya check up kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo sio mbaya wakiendelea kuwaelimisha wananchi waweze kufanya kansa japo mara moja kwa mwaka, sio kitu kibaya. Yeah.
Sawa, kwenye Instagram wewe ni moja ya waigizaji ambao umezungumziwa sana na of course hata zile picha ambazo mnapiga na ndugu yetu Luka watu wanaziongelea sana. Nadhani Twitter juzi watu walikuwa wamefika mbali wanasema hawa watakuwa na mahusiano nje na tamthilia ya Jua Kali. Is it true you guys mko na mahusiano nje ya tamthilia ya Jua Kali?
No, sio kweli.
Okay. Lakini unakutana na comment kwamba watu wanatamani nyie muwe kwenye relationship kwa sababu ni couple ambaye napendwa.
Yeah, tunakutana nazo sana.
Na umeshawahi kulifikiria pengine siku moja tu?
Sijawahi kufikiri kama nimewahi kufikiria.
Okay.
Yeah. Na sidhani kama nitafikiria.
Okay.
Na ikitokea utalichukuliaje?
Yeah. Wewe yule unamwona anaweza kanitongoza.
Okay, ina maana hizo kutongoza yeye.
Angekuwa ashanitongoza. Tuna mwaka na nusu tuna shoot.
Okay.
Hajawahi kuniambia hata bahati mbaya Femi bwana kama vipi tuzime taa.
Yeah. Okay.
Hajawahi. Kwa hiyo sidhani kama ataweza kuniambia.
Na ina maana naona unamwekea viashiria kuwa vya kukutongoza ile ya kutongoza.
Sijawahi kumwekea viashiria, tunaheshimiana sana. He is my brother. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na uko kwenye mahusiano by the way?
Yes.
Na boyfriend wako anachukuliaje ukaribu wako wewe pamoja na Luka?
Anachukulia kawaida na mtu ambaye anamjua. Chochote tunachokifanya kama hizo picha, sijui nini, mpenzi wangu anakuwa anajua. Kwa hiyo kwake ni kitu cha kawaida.
Okay.
Yeah, anajua niko kazini, hawezi kudoubt.
Okay. Sawa.
Ila kwa natoa siri. Kwa rafiki yangu imekuwa ngumu kwa mpenzi wangu sababu amemwacha kwa ajili yangu.
Kwa sasa unamsaidiaje kwa ameachika kwa ajili?
Tamtafutia mpenzi mwingine.
Na nilisema hiyo kweli.
Kaachika maskini rafiki yangu, mpenzi wake akamwacha.
Okay. Ina maana kuna message labda unamtumiaga zile za baby na nini.
Kwa nini nimwite baby na wakati tuko nje ya kazi? Haiwezekani. Nikwambia ni kaka yangu. Sasa tunajua mabinti wivu na nini. Unaona ikam.
Au kuna ukaribu ambao umepitiliza kiasi kwamba mwanamke akafikiria vibaya, kwa sababu tunajua
Dada, unataka kuyazua wewe? Hamna. Hamna ukaribu ambao umepitiliza, kwa sababu nikimpigia simu mpenzi wake anaona, akinipigia simu mpenzi wangu anaona, nikiongea naye mpenzi wangu anasikia. Labda mpenzi wake hakutaka tuwe karibu nje ya kazi, maybe, sijui. Au labda zile picha zilimtoa kwenye reli, maybe, sijui.
Basi sawa, la kumalizia kwa Tanzania.
Watanzania napenda tu kuambia tupende kufanya check up mara kwa mara, kwa sababu kansa ukiiwahi mapema inatibika. At least kwa mwaka mara moja, nitarudia tena, kwa mwaka mara moja tuweze kufanya check up za miili yetu ili tuweze kupata majibu mapema kama mtu utakuwa umeathirika na uweze kupata matibabu. Yeah. Asante.
Uchunguzi pamoja na matibabu. Lakini changamoto ambayo tunaipata ni kwamba wagonjwa bado wanachelewa kufika hospitali. Sasa hichi ambacho mnakifanya nyie kama JUAKALI, kuleta awareness kwenye jamii, kuwaeleza kuhusu ugonjwa wa saratani, lakini pia na tiba ambazo wanazipata. Nimeona wengi mmenyoa nywele, kuhusu kwamba tiba inaleta madhara, lakini akimaliza rudi kama kawaida. Message ni kwamba saratani ni ugonjwa ambao ukiwahi kufika hospitalini ukitibiwa unaweza kupona. Na tunawaahidi ya kwamba kama taasisi tuna miundombinu mbalimbali pamoja na dawa ya kuweza kumtibu mgonjwa mpaka akaweza akapona vizuri. Tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita imewekeza.
Jamani, makofi mengi kwa serikali. Makofi, makofi. Yes, asante.
Kwa hiki ambacho mnafanya JUAKALI itatusaidia sana sisi kama taasisi kupata wagonjwa katika hatua nzuri, tuweze kuwatibia na tuweze kupona. Tumeona kwenye tamthilia mnavyofanya ni kitu kikubwa. Sasa hivi mtu yote kimuuliza kwa saratani anaifahamu kwa sababu ya JUAKALI. Kwa hiyo tunawashukuru sana timu yote ya JUAKALI kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kwa niaba ya bodi na management na wafanyakazi wote wa taasisi ya saratani Ocean Road, tunaahidi ya kwamba misaada ambayo mnatupatia leo itaenda kuwafaidisha wagonjwa ambao tunao hapa. Ni kweli kwamba wagonjwa wameongezeka. Miaka 10 nyuma tulikuwa tunaona wagonjwa karibu 3,000, 4,000. Lakini sasa hizi au ni wapya, lakini sasa hivi kwa wagonjwa wapya kwa mwaka tunaona karibu 9,000 mpaka 10,000. Kwa hiyo serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu. Nashukuru sana wasanii wote mliojitoa hapa. Unaona, ukiangalia sura hivi naona watu ambao tunaona kwenye majukwaa mbalimbali. Na nashukuru tunaona ndugu yetu Haji Manara amefika naye. Si ndio? Kwa hiyo mmeweza kuwakusha watu wote. Karibu sana ndugu yangu Haji. Karibu sana kwenye taasisi. Tumeweza kuwaita watu wengi sana kuja kusaidia, kutoa misaada, lakini pia kuwafariji wagonjwa. Wagonjwa wetu pia wanaangalia, tumeweka TV mbalimbali. Wanaangalia tamthilia, wanaangalia michezo. Kwa hiyo tuwaone hivi nyinyi mmekuja hapa leo.
Yuboxtv.